This is Rayvanny V Vanny Boy. Shout out to PTV au sio bana?
Asante
Kwa kuichagua PTV Tanzania.
kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Hi Nelly.
Hello.
Mambo.
Poa, mambo.
Pole. Nelly, jamani, natamani tu umzungumzie Tessa wala kidogo tu kwenye maisha yako.
Asanteni sana.
Nini ambacho umejifunza kwa Tessa?
Tessa alikuwa ni mkarimu sana, ni mtu ambaye ana hata hakerekwi na kitu chochote. Alikuwa anasamehe haraka, anapenda kusaidia watu, na hicho ndio ambacho yani yule ni kama mama yangu na alikuwa kama rafiki yangu. Kila kitu nilikuwa namlilia yeye, nilikuwa namwambia yeye kila kitu, na alikuwa ananifundisha kwamba msamehe mtu hata kama ni ngumu kusamehe.
Okay.
That's the thing that I learned from her. Alikuwa mtu ambaye hana kinyongo.
Okay.
That's what I learned from her, yeah.
Unadhani ni sababu ya hiyo ni sababu iliyopelekea Tessa kuhudumu kwenye tasnia kwa muda mrefu bila kushuka?
For sure, ndio hivyo, yeah.
Oh yeah. Unadhani ni kwa nini mabinti wengi wanashindwa kumaintain hali ya ustaa, wanajisahau na kujivimbisha kuwa wakubwa kiasi kwamba jamii sometimes inawatafsiri vibaya?
Kwa sababu wanataka kuwa wasanii, wanataka kupata fame wakati hawana talent, hawana afu wana roho kama hivi. So when ukiwa una roho kama hivi, it's very hard kubaki katika tasnia. You understand?
Okay.
So na unataka fame, only fame. Umeshaelewa? So ukitaka fame kwa another agenda inakuwa it's not a good thing. So that's why, yeah.
Oh yeah. Niambie madhara ya kuto kuitumia fame vizuri, ukaitumia kama ni bakora kuwaadhibu watu, madhara yake ni yapi? Inawezekana mwingine akawa fahamu, anadhani fame unaweza ukaondoka nayo mpaka hiyo hatua ya mwisho.
Utajikuta kwamba if you gonna use your fame badly, unaweza ukajikuta uko peke yako, broke and just very heartbroken and lonely. That's the only thing I can say.
Oh yeah. Sawa. Pengine maisha ya kambi kwa Tessa nje ya kamera ni mwanamama wa design gani?
Mcheshi sana, mcheshi sana. Alikuwa ndio kama nilivyosema, yani hana kinyongo na mtu, anapenda kuongea na kutoa ushauri.
Okay.
Yeah.
Sawa, najua mnapeana sana mashavu. Tessa akiwa anaigiza, ni engo ipi ambayo inakuvutia zaidi ukimwona Tessa anaigiza?
Akiwa anacheza kama, how should I say, kuna times akiwa anacheza kama yule mtu anayependa kufanya revenge kwa sababu kuna kitu amekerekwa na kitu, sio kwamba anapenda tu, na anakuwa ana idea fulani na plan fulani, anaenda step by step. That's what I really loved about Tessa.
Oh yeah.
Yeah.
Sawa, tasnia imepoteza mtu wa design gani? Labda kuna mwingine akawa anachukulia tu normal. Wewe tayari ushaingia kwenye industry na unaifahamu kweli kweli muda mrefu. Tasnia imepoteza mtu wa design gani?
It's, to be honest, she's a person yule kama tumepoteza, tasnia imepoteza mama. Mama kwa kila mtu, mama kwa kila mtu ndio mama.
Yeah. Oh yeah.
Yeah.
Nelly, hatua ambazo unaenda kuzikanyaga ni kuwa mama pia. Hebu niambie mti wako wa ustaa umepanda matunda gani watu waende yakawatungue sasa?
The only thing that mi nachofanya, ninafanya kazi kwa bidii all the time. Kuna new projects coming, lakini the only thing I can say ni hayo tu.
Yeah.
Nothing more. Yeah.
Okay, sawa.
Yeah.
Nilikuona kwenye video ya Ibra uko kama Vixen. Pengine ni very expensive kiasi kwamba watu wanashindwa kukutumia kwenye nyimbo zao labda.
No, tunakuwa tunakubaliana. There are times that nataka kujua hii video inakuwa inachukua masaa mangapi.
Hi brother.
Naweza nikapata stylist na kila mtu, so tunakuwa tunaongelea, sometimes it's high, sometimes it's low. Tunakuwa tunaelewana, and I cannot say how much I take. Siwezi nika keep it open. I can't do that.
Yeah.
Yeah.
Lakini ukizungumzia industry this time unavyoiona, unaionaje sasa? Tunakuwa ama tumedelay, tupo mahala ambapo tunahitaji tusukumwe kidogo?
No, it's best that hata kama we're delaying, but we're still going step by step. We're not stuck. We are delayed, but it's better late than never. So we're stuck, but we're not stuck, lakini tunaenda step by step. So tuko vizuri tu.
Oh yeah.
Tunaenda pace yetu ya Kiafrika.
Okay.
Yeah.
Ili tutoke kwenye hii phase ya Kiafrika twende international kama wasanii wa Bongo Flava, tufanye nini sasa? Labda inawezekana vision yako ikawa ni kubwa ukawalisha wakashtuka pia maproducer.
No, the only thing I can say, let's follow footsteps kama za msanii fulani ambayo ya muziki ambaye anaitwa Diamond Platnumz, anafanya vizuri. So let's copy to be like him, hardworking and humble. Labda tutafika huko.
Okay.
Yeah.
Tumuone Nelly ana kazi zake binafsi, achukulie na watu, asimame kama solo.
For now, no. For now, on this one, sina comment yoyote.
Kwa nini?
Not now. Baadaye.
Budget inasumbua.
Hapana, sio kuhusu budget. Hapana, hapana.
Sawa, shukrani sana.
Asante sana. Shukrani.
Na huyu meneja, si unajua tena niko harakati za huyu umeona sasa tajiri ananipigia, hana shida. Kwa Mungu madogo. 1 2 1 2 1 2 1 2. Hapo nataka nikupe shavu nyingine pia nitamwambia. Ah, nasema
Baba, karibu sana bwana. Sasa kwa kuja bwana. Eh? Bwana anaruhusiwa kuonekana huyu jamaa.
Kama anakaa. Wewe sasa nataka uonekane asionekane?
Asionekane sawa.
Ni wewe hapo.
Eh.
Sawa. Ready? Tuko sawa?
Samahani kidogo.
Ah, malizia basi utamu.
Sasa sio kumalizia. Nataka nitoe tangazo la ajali, sio kuonekana.
Ah, okay. Full tanki. Vipi? Kama kaa.
Mimi kiakili.
Oa.
Maliza kwanza screen kwanza.
Oa.
Fanya interview sasa, niko na mama mkwe wangu. Sitofanya. Nisamehe sana. Niko na watu ambao nashindana sana sana. Ninaweza nikakaa kimya masaa mawili. Mambo vipi? Wewe wageni.
Yule mama kifaa yule.
Mimi nilifanya na timu, na timu anatembea sana. Sema piga timu yule wa Uber anatembea sana yule. Jana mimi nilipost niliamka asubuhi na zote. Sababu kule
This is Rayvanny V Vanny Boy. Shout out to PTV au sio bana?
Asante
kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.